Tutamfundisha lugha ya Kiingereza kwa sababu Waislamu na Kiingereza ni mashariki na magharibi. Kwa hiyo wao wamezoea tu lugha yao ile ya kule, ile nyingine ile ambayo ikiandikwa ni kama minyoo imetembea au imepita. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yetu tayari amekwisha fika, Ustadhi Matayo. Tutasikiliza kile ambacho kinaenda kuelekea hapo muda sio mrefu. Kwa hiyo mara ya mwisho aliniambia Yesu ni Mungu. Sasa sijui mada hiyo ndio hiyo hiyo tunaendelea nayo. Watu wana kiu kutaka kusikia kwamba Allah anathibitisha kweli. Allah anathibitisha kweli kwamba Yesu ndo Mungu. Ndiyo, na Allah kaumbwa na Yesu. Yaani Allah katengenezwa, anasema tu kwa sababu amekuwa muasi, hataki kumsikiliza Yesu, hataki kumwabudu. Ndio tatizo lake. Ndio shida yake. Yeye yuko na jamaa zake majini wale, hataki kusikiliza. Na uzuri siku ya mwisho atatupwa jehanamu ya moto. Na tutatoa ushahidi huo kwamba siku ya mwisho ataingia motoni. Yeye, Muhammad na wafuasi wake wote wanaingia jehanamu ya moto siku ya mwisho. 47 surati Muhammad aya 19 inaonyesha dhahiri kwamba Waislamu wote dunia nzima, wanawake kwa wanaume, wana dhambi na Muhammad ni miongoni mwao, na kila mwenye dhambi motoni. Kwa hiyo nini kinaendelea? Kwa hiyo ili dhambi ziondoke ni lazima uachane na Allah, umfuate Yesu Kristo. Fuate Yesu Kristo, usamehe dhambi zako, ufute uovu wako. Na anayesamehe dhambi ni mmoja tu. Unajua nyakati za zamani watu ili wasamehe dhambi walikuwa wanachinja wanyama, na walikuwa wanachinja kondoo, wanafanya kafara ili mtu asamehe dhambi zake, damu inamwagika. Yesu Kristo alipokuja alikuja kama mwanakondoo, anatajwa Yohana 1:29 na Yohana 1:35, mwanakondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa dhambi za ulimwengu. Allah kaja akawafundisha watu, mkataeni Yesu, pingeni hakufa wala hakuzikwa wala hakufufuka. Shetani anajua kwamba ukikataa kufa na kufufuka kwa Yesu, maana yake wewe usamehewi milele na motoni ni lazima. Na hiyo ndio kampeni. Shetani amewaweza wengi katika hili, amewaweza wengi kweli kweli, na wengi wameingia katika mkumbo huo na kupinga habari ya kifo cha Kristo pale msalabani ili kuweza kuokomboa ulimwengu. Wamekataa, na kwa sababu hiyo wamekataa kusamehewa. Damu ya Yesu ilipomwagika pale, hiyo ndio ina kazi. Na kinyume chake, mtu akiingia kwa Allah sasa, unajua hatari iliyopo, mambo manne yanatokea. Mtu akiingia kwa Allah, akijifunza Qur'ani sana, kuna mambo manne lazima yatokee. Moja, aidha awe mchafu mchafu. Mbili, yani akizama tu lazima awe mchafu mchafu. Mbili, awe mganga wa kienyeji. Tatu, awe gaidi. Nne, awe mchawi, yani analoga. Na uwezi ukakuta hata siku moja mganga anaitwa Yohana. Yani mganga akiitwa Yohana lazima abadilike kwanza. Tayari mmemaliza. Kwa hiyo lazima mambo hayo manne, ukizama sana katika Qur'ani yanatokea, yanakupata hayo mambo manne: either uwe gaidi, uwe mchawi, uwe mchafu mchafu, au unaweza kuwa chizi kabisa. Lakini ukija kwa Yesu, yote yale mashetani tunayaondoa yote, alafu unakuwa mwana wa Mungu, ukifa unaenda mbinguni pale Yesu alipo sasa. Baada ya kusema maneno hayo, ninaaga watazamaji katika YouTube channels. Tunaingia sasa katika mada, na karibu mwenyekiti kuendelea na yale yaliyoko mbele yetu. Karibu.
Baki hivi tu hapa. Si zinatosha. Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu na wapenzi watazamaji. Tumerudi kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tulikuwa na mada inayosema Waislamu na majini ni ndugu. Kwa wale wenye kufuatilia, kwa wale wenye kujifunza, wameweza kuelewa ukweli ni upi. Bahati nzuri ndugu zetu hawajakataa kwamba wao hawana ndugu na majini. Wamekubali kwamba ni kweli kwa mjibu wa imani yao wa majini ni Waislamu Na wao ni Waislamu, kwa hiyo wana mahusiano ya kiundugu. Na shetani wamekubali kwamba naye ni Muislamu mwenzao. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha pili tulikuwa na mada mbili ambazo zitakiwa zifate muda huu. Mada ya kwanza ilikuwa ni ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Mada ya pili ilikuwa je, Yesu ni Mungu? Lakini sasa kutokana na maoni tuliyoyapata hapa, hizo mada mbili hazitazungumzwa, labda kama muda utakuwepo. Lakini mada tutakayoanza nayo kwa sasa ni mada ya kusujudu. Sisi Wakristo tunapofanya ibada tunapiga magoti, tunainua mikono kuelekea juu mbinguni tukimuomba Mungu. Lakini Waislamu wanapofanya ibada wanainama, wanapiga magoti na kupigiza vichwa chini au wanasujudu. Sasa je, ni ipi ibada ya kweli? Kusujudu kweli ni ibada ya Mungu? Ndiyo ibada iliyopo mbele yetu kwa muda huu. Bila kupoteza muda, naomba nimpe mwenyekiti mwenza. Huyu mwenyekiti mwenza ndio atakayekuwa mwalimu wa kutoa mada kwa upande wa Waislamu. Kwa hiyo nitakapokupa maiki aendelee moja kwa moja. Mada ni ya kusujudu. Kusujudu. Karibu mwenyekiti.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, inshallah.
Kwa mhubiri anaondoka na hii na hii.